Mahakama ya Kenya imefanya mageuzi ambapo mambo mingi ambayo ingechukua muda mrefu, gharama mingi, na pia hata baada ya kutatuliwa kotini watu hawaongei pamoja, imeweza kurudishwa kinyumbani. Na sisi sote tuko na tamaduni, sio? Kuna mtu hana tamaduni. Na hii utaratibu ya njia mbadala ya haki hata dini zetu zinakubaliana nazo. Na wasipopatana waite mtu wa tatu, wamalize maneno na hapo hapo watu wapeane mikono. Hii imerahisisha kazi ya mahakama, kwa sababu serikali haiwezi kuweka mahakama kila kijiji. Isiolo ni kubwa, sio? Marti, Cherab, Sericho, Oldonyiro itaweza wekwa mahakama? Mambo mingi wazee wanamaliza mashinani. Pongezi wazee wetu.
Wale ambao tunaambia watu, let us coexist, let us be peaceful. Sisi ni wale ambao tunashikanisha dini zote. And I am very sure ya kwamba wale wote ambao wako katika ukumbi huu wanaweza sema ya kwamba sometimes back tulikuwa tuna solve differences za religion na with a lot of conflicts. But today Muslim and Christians here, they coexist as brothers and sisters, and we solve our problems amicably.
Legal advice. Kama ni mambo ya succession, whichever legal issue mko nayo, mnaweza kuja kwetu. Tuko na kituo inaitwa National Legal Aid Service. Hiyo tunapeana bure kabisa. So kama uko na, especially we target watu wale wajiwezi, the marginalized and the indigent. So unakuja kwetu, it's free of charge. Whichever legal issue you have, we give you the proper legal advice. Hata tunakupea wakili.
Promotion of gender equality na non-discrimination, ambayo ni ku advocate for rights of both genders na kuhakikisha kwamba hakuna aliyebaguliwa katika kwa hii mambo ya kutafuta justice. Tuna represent wale wanaitwa vulnerable groups ama special interest groups wakiwemo watoto, vijana, jinsia ya kike, persons living with disability ama wanaoishi na ulemavu, the minority and the marginalized groups, jamii ndogo ndogo na the elderly population. So uhusiano wetu na mahakama ni kuweza kuhakikisha kwamba haki ya hizo vikundi maalum imeweza kushughulikiwa kikamilifu, kwa sababu kama tume pia tuko na desk ya kuweza kupata malalamishi, kurecord complaints kutoka hizo vikundi na kuweza kuiescalate ili ziweze kufikia pale kotini, pale ambapo justice inaweza patikana, because at the end of it all kile tunahitaji ni access to justice na kuweza kuhakikisha haya vikundi zimeweza kupata haki yao.
Kwa sababu ya mipangilio ambayo amekuwa akifanya kuangalia kesi za wananchi, na mojawapo ya vile yale wamerahisisha ni kuleta AJS, Alternative Justice System, ambaye inahusu wale wazee na wanaungana pamoja na kufanya kesi za ardhi na kesi zile zingine, na kuona mahakama hii ya serikali ambaye iko na hakimu haijafanya hizi kesi na kuwa na gharama kubwa.
Isha na njia sisi wenye community hatukuelewa sauti shamba ya Mwangaza, kesi ilikuwa ya community. Sisi tunaomba serikali iangalie na ione ndani yake ni nini iliendelea, ili watu wafanye wajenge huko mijengo ya permanent structures, na hii permanent structures inajengwa wakati court order iko.
Naonanga Honorable anaweza kuwa ametusahau ama judiciary pia imetusahau. Kama sisi watu kama paralegals tunakuanga hapo ndio pia kukuwe na justice, lakini kwa serikali sisi tunasahau, wanatusahau sana. So tunaomba at least hata sisi atufix mahali kama vile alifix wasee wa AJS, hata sisi hawezi kujua kuna watu kama paralegals kwa ground wenye wanaangalia ule raia wa chini kabisa mwenye hawezi pata wakili, tunampea legal advice kitambo afikie wakili. Penda at least hata kama ni ka stipend kidogo tukue tukipewa.
Sisi, okay, kama mtu ni maskini na unaona kweli anafinyiliwa upande wa legal, utamuelimisha, umketishe chini, umwambie naenda hivi na hivi na hivi. Na pia ikinishinda sana, sababu mimi si advocate, mimi ni paralegal wa kawaida, nitatafuta tu advocate mwenye anaweza muendelezea na hapo mbele. Lakini sisi kwanza ndio watu wanakujanga kwetu ndio wafikie wakili.
Community. Ile swali moja tu ningependa kuuliza, kazi ama jukumu la nyumba kumi siku hizi ni gani? Chiefs mlipatiwa mpaka pikipiki. Hiyo pikipiki si ya kubeba squad, pikipiki ni ya kazi. How far have you negotiated or have you comprehended with the case about banditry? Ni aje mnasema ati hamjui wenye wako na bunduki kwa maboma zao, whereas mnajua wao vijana na mnajua hizo family.